Kule kwenye timu ambayo ishiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa.
Yanga oye! Wamekaa hawajakaa?
Nimekwambia yule mtoto nani Faisal nani yule mtoto yule nani yule Mzize mdogo wangu kutoka Iringa anataka kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Uingereza.
Tulia, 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 tulia. Tulia, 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 tulia wanangu. Tulia, tuna burudani nyingi sana, sawa?
Hawezi kwenda kucheza kwenye timu ambao unaona kabisa ipo ipo tu kwenye hata kwenye kimataifa ishiriki, ipo ipo tunashiriki.
Eh bwana we. Eh bwana, wakazi wa Feri. Leo Yanga Afrika iko ndani ya nyumba, sio?
Anataka onekane mechi za kimataifa, yani utoke Yanga uende Azam, why?
Tunataka tuwashe moto hapa.
Na ndio maana hata Dube anataka kuja kwetu sisi, hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi.
Tuwapelekee salamu, sio? Hebu nije nipe kwanza chapa kidogo hapo. Chapa kidogo.
Anaenda kwetu kwa nani? Kwa funga madishi ambao shiriki mechi za kimataifa. Hivi utoke Yanga uende kwa Azam, bwana, yani utoke mjini uende
Mbona Faisal Faisal alitoka Yanga akaenda Azam?
Twende, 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 twende.
na ndio maana akapotea.
Kapotea.
Nimekwambia
Kapotea kila siku anafunga.
Twende, twende, twende.
mpaka sisi sasa hivi tunapoongea Aziz Ki ana goli 14, Faisali
Twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Faisal 13.
ana 13, sasa kasoro goli moja. Sasa mechi ya Jumamosi Aziz Ki anakwenda kutupia goli 2.
Tena
Blockbuster wale.
asipofunga.
Twende, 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 twende.
Nimekwambia nikate kichwa changu kitupwe kule. Nimekwambia hivi, asipofunga Aziz Ki siku ya Jumamosi nikatwe kichwa changu kitupwe kule.
DJ shikilia hapo. Shikilia hapo.
Aziz Ki Jumamosi anatupia kaka, na Gwede Gwede anatupia, wote Asmani Okla anatupia, wote haya anakwenda kutupia.
Eh bwana we. Eh bwana, tusikizane kidogo. Unajua tupo nje ya muda, sio?
Ndio maana mtoto wa Mudi nimemwambia mpaka sasa hivi ajiandae kisaikolojia, mpaka sasa hivi ajiandae kisaikolojia na kwenda kumdondoshea pira kiangazi kaka.
Tulisema tunakuja saa 6 lakini tumekuja saa 10, sio? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Mechi imeisha, sisi wenyewe, wakati yeye mwenyeji nimemuamba, nimempeleka chaka.
Eti tuliposema saa 6 wakaja kuweka vitu pale.
Sasa mimi nikiwa mwenyeji, anifunge mimi nikiwa mwenyeji, kama ameshindwa akiwa yeye mwenyeji, atawezaje mimi nikiwa mwenyeji?
Walipowaona sisi tulipo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi siku ya Jumamosi atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote.
Sasa nataka tuanze ratiba yetu sawa sawa bwana. Kama nilivyowaambia, kwanza
Mechi imeisha, na waomba mashabiki wa Yanga wote wanunue tiketi kwa wingi.
wafanyabiashara wa feri hapa hawajawahi kuiona Yanga ikiwa kwenye vibe kiasi hiki.
Mechi hii niwaambia, mtoto wa Mudi haendi hata tokea hata mlangoni. Ukisikia kwamba kuku haimruhusu hata punje, hata kuku haimruhusu hata kumeza punje.
Wao wanaamini kilichotuleta, tusikizane kidogo.
Ndio wakati huu nimekwambia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashabiduka chali.
Wao wanaamini kilichotuleta hapa ni mpira peke yake, lakini sisi tunataka tuwaoneshe kabla ya mpira sisi tuna burudani, sawa sawa.
Sio Simba tena, wanakuambia Simba nyati, sio Simba huyu. Simba huyu mimi namtimwata na kutila mnazi tu. Kama unaona hamasa, watoto wa Mudi wana hamasa yoyote.
Yaani hii mechi sisi hatuifikirii kabisa.
Tena anataka kuisusia mechi, tena akiisusia tunajaa uwanjani alafu tunaigeuza wiki ya wananchi kaka.
Sasa nataka nimlete kwenu msanii namba 1 ili wafanyabiashara wa feri wa enjoy.